Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kufanya taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada ZARI the Boss Lady, mwanadada kutokea South Africa. Leo ni siku ya Jumatano by the way, siku ya tarehe 8 mwaka 2021. ZARI anakuambia kwamba mwaka huu umekwisha. Japo anasema kwamba lakini unaweza ukaanza hapo ulipo na ukabadilisha hizi siku ambazo zimebaki chache, siku ambazo zimebaki hizi almost kama siku 20 ngapi hivi hapa, kama 21 hivi, kama 23 hivi kama sijakosea, mwaka kwenda kuisha, tunaingia happy new year. Kwa hiyo zimebaki almost wiki tatu, tunamaliza mwaka, tunafunga mwaka. Endapo Mwenyezi Mungu akitubariki, tunasema inshallah tukifika salama huko, mwaka umeisha. ZARI anasema kwamba hajawahi kuona mwaka ambao kidogo haujakaa vizuri kama mwaka huu, mambo ya financial, mambo ya manini kidogo yalikuwa yanayumba. Kwa mfano watu ambao walikuwa na miradi mikubwa, wana makampuni, kwa sababu ya changamoto ya COVID. Kwa mfano South Africa ni nchi ambayo iliweza kuandamwa sana na janga la COVID-19 mwaka huu. Kwa wale wafanyabiashara walikuwa kidogo na changamoto, tunaona maandamano pia, tunaona vitu vingi kutoka South Africa. Kulikuwa ni kipindi fulani kwa mwaka huu kwa watu wa South Africa, naamini tunaweza kusema kwamba wameundergo ile nini ile kufilisika, yani kushuka kiuchumi ile, sio tumesoma kwa gani zile kama sekondari nishasahau. Umeona? Kwa hiyo ZARI lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, tulikofika mpaka hapa ni safari ndefu sana, tulikotoka mpaka sasa hivi, mambo ya lockdown manini nini vitu kama hivyo. Hebu tumsikilize ZARI the Boss Lady hapo tuone watu wanasema nini kwenye comments.
I've never seen a year like this one, like financially, emotionally. This year fucked me up real good. We thank God for life, I mean, but 2021 needs to go. Like, needs to go. Darlings, I don't know about you, but over here, I am so over this year. I just want to thank God for this year. But I'm saying again, can it be over already?
Kama msikia ZARI anajiandaa hapo, anataka kwenda ofisini, anajiandaa kwenda kazini. So unajua ni mtu fulani ambaye always anakuwa yupo kwa ajili anajiandaa kwenda kwenye mshemshe zake kila siku ofisini, siku zote za wiki ile Jumatatu mpaka Ijumaa anakuwa kazini, ila isipokuwa tu Jumamosi na Jumapili ndio anakuwa na mtikasi zingine, anakuwa anafanya harakati zake zingine. Sasa wewe akaja kusema kwamba and you make me so proud of you ZARI the Boss Lady. Heri happy new, okay, happy new year jamani, asiye jamani, ni advance, okay, sio mbaya. Ni advance sio mbaya. Unasema kwamba everything, sema everything things, you dress, you always smart, you smell good. Wewe mwanamke mwenye mafanikio yake, uko vizuri sana. Unasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba jamani ZARI, wewe ni mzuri, unajijali, unajipenda na ku appreciate sana kwa kila kitu. Anasema good, who's been through a lot this year, but I can still say I'm grateful. Thank God, show my hands. Nakupenda sana. Amepitia mambo mengi sana mwaka huu, lakini bado tumestand, tunaendelea kupambana. Mwaka hujaisha bado, bado haujaisha. Kwa hata leo unajua, leo unaweza kuamua kufanya kazi ukapata kazi ya kufanya. Unajua, achana zile kazi za kuajiriwa by the way, kuna kazi ambazo unaweza kufanya ukapata pesa. Kwa mfano ndugu zangu, kuna watu wachimba madini, unaweza kuamka asubuhi hauna pesa, lakini ukaenda kazini leo ukabahatisha ukapata hata almasi kama unavyoona kina Raiza, unakuja unapata hata almasi, unapata tanzanite, unapata dhahabu, unapata vitu vingi tofauti tofauti. Kwa kuna zile bahati za hivyo, yani mwaka hujaisha unakuja unakuwa mtu tajiri mkubwa sana. Lakini sisi watu ambao tumejiajiri vikazi vya kila siku unafanya unapata 500, hiyo yenyewe itabaki tu ni hiyo hiyo. Labda tu upate, kuna wengine ambao wana kazi kwa mwaka huu, kabla mwaka hujaisha, Mungu anaweza kufanya miujiza ukapata kazi nzuri, ukaanza kufanya kazi vitu kama vile. Umeona? Lakini wewe pia ulioajiriwa, alikuwa tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, uendelee kubaki pale pale kazini, usifukuzwe kazi mwakani ukaanza kuteseka. Ukiingia mwaka mpya na mateso ya hatari, hauna pa kushika. Hivyo kikubwa tu ni nidhamu kazini. Ni kuheshimu kile unachokifanya, mheshimu heshima bosi zako, usichukulie poa na usishawishike. Unajua sasa hivi maisha ni magumu sana, population imekuwa ni kubwa sana, yani kiasi kwamba hadi wasomi wamekuwa ni wengi, alafu ajira imekuwa ni chache. Kwa hiyo inabidi sometimes unaambiwa, Dr. Jakaya anasema kwamba sasa hivi inabidi uwe na kitu ambacho ni cha ziada tofauti na kile ulichokisomea. Let's say kama umesoma mambo ya computer science, basi itakuwa uwe na kitu cha ziada tofauti na computer science. Ili unapoenda kuomba kazi, Unaambia bwana, mimi ni mtaalamu wa computer science, lakini pia nina kitu kingine hiki, najua mambo ya kilimo. Yaani wewe unaweza kupata kwenye CV yako na vitu vya kujazia vya kuweza kupata nafasi zaidi, umeona? Lakini ukisema tu kama mimi ni architecture, mimi si ni mimi nimepiga mambo ya agriculture, sasa inakuwa ni changamoto sana. Tuongeze ujuzi tofauti ili kupata kuweka mambo sawa. Unasema Zari kiboko yetu, Zari mwanamke mrembo, Zari kiaminio changu. Unasema kwamba you deserve it. God bless career, the love, family, health, peace, the money, kila kitu unastahili kupata Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mwanamke ambaye unajali. Unasema kwamba it's the fact that I have been working from the age of 16 to make my living since my dad passed away tarehe 11 mwezi wa 11 2005. Gosh, it's so hard sometimes. I God, I God that God always come through me in between you, so beautiful. Kikweli nafurahia sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kufanya kazi, naamini tafika kule nakotaka kufika. Huyu ni shabiki wa Zari the Boss Lady amejitokeza hapa, anatia neno lake hilo kwamba yeye amekuwa akifanya kazi akiwa bado mdogo kutoka kama miaka 16 mpaka sasa hivi anaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, yuko vizuri. Of course lazima kumshukuru Mungu kwa kila jambo, naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kila jambo mshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ndo mweza wa yote. Naamini tutafika tunakotaka kufika. Huyu anasema kwamba I say kwani Zari waga I say acheni bana. Sasa kwamba yes I love you, sasa kwamba viatu vyako tu vinaniua. Sasa kwamba I'm grateful, I'm living hand, you can say alhamdulillah kwa kila kitu kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu kwa kweli tumeenda kumaliza. Sasa kwamba grateful alhamdulillah tumari alhamdulillah. Sasa kwamba shemu wa taifa letu, shemu wa taifa hili. Sasa kwamba beautiful, tunakupenda. Sasa kwamba love you more. Sasa kwamba love you my queen Zari the Boss Lady. Naona mapongezi kama yote. You too. Sasa kwamba you look so good. Baraka Allah lakum my boss lady. Sasa kwamba my obvious girl. Me I'm grateful. Sasa kwamba celebrity girlfriend. Sasa kwamba lady on point. Sasa kwamba God bless you. Sasa kwamba myself love you, nakupenda sana Mama T. Nijibu basi nivimbe na mimi. Anasema God keep me. Sasa kwamba jamani, Mama T wetu. Sasa kwamba we love you so much. Sasa Zari, thank you for them beautiful words. Sasa kwamba boss queen wange umbwati. Sasa kwamba beautiful the boss lady. Sasa kwamba here Mama T, are you back in South in South where? Sema so beautiful madam. Sasa kwamba it's being a roller coaster for me, but hello, I'm keeping my head and mind straight. Why not? As I got one of the jobs that I dreamed to have. Nimeipata kazi ambayo nilikuwa nastahili kuipata mwaka huu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa kila kitu. Nasema so grateful despite that all we have encountered, but I'm still okay. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia. Nasema this year damn just alhamdulillah for being alive and healthy. Nasema madhali una miguu mitamu ya kunyonya hadi vidole ise. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment section baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwenye taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye, ndapo Mola akijalia.